Ndugu washiriki wa mafunzo, niwapongeze sana ninyi maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya kata kupata fursa of course na jimbo letu la Dodoma mjini kuwa katika mzunguko huu wa tano wa uboreshaji wa daftari. Kama unavyofahamu, kufanikiwa kwa zoezi letu kutategemea ushiriki wenu kuanzia hatua hii ambayo tumeanza leo ya mafunzo, lakini vile vile kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi kujiandikisha katika daftari, kuboresha daftari lao, lakini vile vile ili zoezi letu hili liweze kufanikiwa kwa ufanisi mkubwa kama ambavyo of course viongozi wetu wanatarajia liwe. Ndugu zangu washiriki wa mafunzo, lengo la semina hii kama nilivyosema ni kupeana mafunzo na taarifa mbalimbali za maandalizi kwa ajili ya kuanza zoezi la uboreshaji wa daftari. Katika semina hii maafisa waandikishaji ngazi ya jimbo watatoa mafunzo ya usuli wa ujazaji wa fomu. Tutakuwa na fomu mbalimbali ambazo tutapitishana mahali hapa namna ya kuzijaza, lakini ambazo zitatumika katika zoezi letu, lakini pamoja na wataalamu wa TEHAMA kama ambavyo nimeona wameanza kujitambulisha na wote wapo, watatupitisha katika mfumo wa uandikishaji vifaa vitakavyotumika. Aidha, baada ya mafunzo haya mtalazimika kwenda kufundisha watendaji katika ngazi za vituo vya uandikishaji. Nafikiri tukishamaliza hapa, ndugu zangu, ndio maana nikasema inabidi tu concentrate sana kwenye hili, kwa sababu sisi tutakwenda kuwafundisha wengine. Kwa maana nyingine tusipo concentrate hatutaweza kwenda kuwafundisha wengine, na tusipoenda kuwafundisha kwa usahihi, ina maana zoezi letu tutakwenda kuanza kufeli kuanzia hapa. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba kwa kweli tutazingatia ili tuweze kwenda kuwa walimu wazuri. Ndugu zangu washiriki wa mafunzo, uboreshaji huu kama ulivyokuwa uboreshaji wa mwaka 2015 na 2020 utahusisha matumizi ya teknolojia ya Biometric Vote Registration BVR. Mfumo wa teknolojia hii ya BVR hutumika katika kumtambulisha mtu na kumtofautisha na mwingine kwa kuwa utahusisha uchukuaji wa alama za vidole vya mikono, picha na saini na kuhifadhi kwenye kanzidata ya wapiga kura. Hata hivyo, tofauti na mfumo wa 2015 na 2020, uboreshaji wa daftari kwa mwaka 2024 na 2025 utatumia teknolojia ya BVR kits zilizoboreshwa na kuwekewa programu endelevu endeshi ya kisasa zaidi. Nafikiri watatupitisha wenzetu wa TEHAMA. BVR kits zitakazotumika zimepunguzwa uzito ambapo zitakuwa rahisi kubebeka. Nakumbuka wale walioshiriki kwenye mazoezi yaliyopita ilikuwa ni mzigo ni kubwa sana. Na hasa wale ambao wako pembezoni walikuwa wanapata tabu sana, lakini kwa sasa hivi tume imeturahisishia, zinaweza kubebeka kiurahisi zaidi. Kwa hiyo hebu tuwapigie makofi tume yetu ya Uchaguzi. Wataalamu nafikiri kama nilivyosema watatufundisha katika mafunzo ya leo. Ndugu zangu washiriki, ningependa kusisitiza swala la kujiandikisha kwa mpiga kura zaidi ya mara moja. Jambo hili ni kosa kisheria kwa kuzingatia masharti ya kifungu namba 114 kifungu namba 1 sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024. Kifungu hicho kinasema kuwa mtu yeyote atakayeomba kuandikishwa zaidi ya mara moja atakuwa ametenda kosa la kisheria, na akitiwa hatiani adhabu yake ni faini isiyopungua kiasi cha shilingi 100,000 na kisichozidi 300,000 au kutumikia kifungo kwa kipindi kisichopungua miezi 6 na kisichozidi miaka 2 au vyote viwili kwa pamoja. Ndugu zangu washiriki, tume imeweka utaratibu wa watu wenye ulemavu, wazee, wagonjwa na wajawazito na wakina mama wenye watoto wachanga watakaokwenda kwa vituoni kupewa fursa ya kuhudumiwa bila kupanga foleni. Hivyo niwaombe sana maafisa waandikishaji wasaidizi, mwafahamishe wananchi wote waliopo kwenye makundi tajwa kujitokeza kwa wingi kwenda kujiandikisha na kuboresha taarifa zao vituoni, kwa kuwa utaratibu mzuri wa kuwahudumia umeshawekwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Ndugu zangu washiriki wa mafunzo, kila chama kitapewa nakala, na bahati nzuri kwa jiji la Dodoma kuanzia jana tumeshatoa hizo nakala kwa vyama, orodha ya vituo vyote vya kuandikisha wapiga kura. Dhumuni la kuwapa nakala hizo ni kuwawezesha kupanga na kuweka mawakala wa uandikishaji katika kituo cha kujiandikisha kupiga kura. Kila chama kitaruhusiwa kuweka wakala mmoja kwenye kituo cha kuandikisha wapiga kura kwa lengo la kushuhudia utekelezaji Wa zoezi la uboreshaji kituoni, ikiwemo kuwatambua wale watakaokuja kituoni kama wana sifa za kuandikishwa. Napenda kutumia fursa hii kusisitiza kuwa mawakala, viongozi wa vyama vya siasa hawaruhusiwi kwa namna yoyote ile kuingilia mchakato wa uboreshaji daftari la kudumu la wapiga kura.